Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6.
Karabasha.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe sana. Mtu akikosa kibali anakuwa na ghadhabu, maana vitu vyake haviendi, mambo yake hayachanui. Kwa hiyo moyo wake unajaa ghadhabu, anatamani na wengine wasipate. Kaini anaambiwa na Mungu, kwa nini una ghadhabu? Kama ukitenda mema hutapata kibali. Kumbe ukitenda mema unapata kibali kwa Bwana, sio kwa mlokole mwenzako, sio kwa mchungaji wako, sio kwa mwinjilisti, sio kwa mzee. Unapata kibali kwa Bwana ukitenda mema. Bwana anasema usipotenda vema, unaona hasara hiyo? Usipotenda vema, matokeo yake nini? Dhambi iko inakuotea mlangoni. Yaani katika siri tu hautendi mema, sirini moyoni, ili mimi sifanye, nimekataa, ili sifanyi, hakuna anayejua. Lakini maadamu hukutenda mema, dhambi hii hapa upande wa pili inakuotea. Bwana asifiwe sana. Anasema nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kumbe dhambi ina macho, kumbe dhambi ina hisia, inamtamani mtu. Asipotenda tu vema, dhambi ina macho, inaona, inakaa mlangoni pake, inamtamani. Lakini Bwana anasema inapasa uishinde. Utaishindaje? Kwa kutenda mema. Ukitenda mema unapata kibali. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Roho ya kibali huondoa kifo, huondoa mauti. Roho ya kibali huondoa kifo kabisa, cha kiroho, cha kimwili. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 16. Mwanzo 19 mstari wa 16, Biblia inasema akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, akawatoa akawaweka nje ya mji. Ikawa alipomwona nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizozifanya kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Bwana asifiwe sana. Roho ya kibali huondoa kifo. Hawa watu wakati Mungu anawatoa aliwaambia wasigeuke nyuma. Sodoma na Gomora inaangamizwa, lakini Lutu akageuka akaangalia nyuma. Mwambie mwenzako usiangalie nyuma. Roho ya kukawia kawia ni roho ya Lutu. Yaani wenzio anaenda wewe unaangalia nyuma. Si kunaendeleaje huku? Ndio anaanza kuungua. Jamani. Anaenda ndio moto wa Mungu uko vile. Jama wanaangalia. Anasema twende wewe, tuliambiwa tusigeuke nyuma. Ha! Yana ile nyumba pale imeanguka. Hii makubwa. Akageuka chumvi ngiji. Roho ya kukawia kawia ni roho ya Lutu. Bwana asifiwe sana. Lakini kibali kinafanya mtu aondoke katika kifo. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Samueli wa kwanza sura ya 2 26, samahani.
Biblia inasema na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana asifiwe sana. Zaburi 19 mstari wa 14, Biblia inasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Unanena nini? Unatamka nini? Maneno yako unayoongea kazini, kwenye biashara, ofisini, yanatakiwa yapate kibali mbele za Mungu, yamfurahishe Mungu. Watu waseme huyu ni mtu wa Mungu, watu waseme huyu ameokoka, watu wakufurahia, wafurahie uwepo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yeremia 37:20, Yeremia 37:20 nasema, na sasa usikilize e Bwana wangu mfalme, maombi yangu yapate kibali mbele yako, usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi, nisije nikafa. Nisije nikafa humo. Ndipo Sedekia mfalme akatoa amri akamwambia Yeremia katika uwanda wa walinzi, akampa kila siku mkate mmoja uliotoka katika njia ya waokaji. Yeremia alipata kibali machoni pa mfalme, asirudishwe tena nyumbani mwa Yonathani mwandishi, ili kwamba aepushwe na kifo. Bwana asifiwe sana. Warumi 15:15 Biblia inasema, lakini nawaandikieni kwa ujasiri zaidi katika sehemu ya waraka huu kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu mataifa, ili wafanye injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe na sadaka yenye kibali ikisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Basi nina fahari ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu. Sadaka yako inatakiwa iwe na kibali mbele za Mungu. Huwezi kukwapua vitu vya watu, huwezi kuwa mwizi mwizi mahali fulani ukatoa sadaka, hiyo sadaka haina kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sadaka yako ya muda, sadaka yako kama sadaka, kama malimbuko na sadaka nyingine nyingine nyingi, lazima zipate kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 18. Biblia inasema, lakini ninavyo vitu vingi na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Sadaka yako unaitoa hapa mbele madhabahuni yatakiwa ipate kibali mbele za Mungu. Uisemee sadaka yako. Mungu, natoa hii sadaka mbele zako, na itakasa kwa jina la Yesu. Naomba ipate kibali mbele zako. Bwana asifiwe sana. Maisha yangu unayajua, njia zangu unazijua. Bwana, naomba unisaidie kutembea katika mpango wako, katika makusudi yako makamilifu. Hapo ndipo Mungu anapokea sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo, kibali ambacho utatoka nacho hapa, watu wataanza kukuhisi vitu vibaya. Meseterema kaseketa maka. Pesa utakayopokea wataanza kukuita majina. Wataanza kusema huyu labda ni Freemason, huyu labda ni mtu gani. Nataka nikuambie ni kibali cha Bwana. Metereseketa mako mesaka roko beta makarema riba seta makarekaba. Kibali ambacho utatoka nacho hapa, mahali ambapo utakanyaga hapo, Bwana atakupa kiwanja na wewe utashangaa. Kerebekera makata ya makataba. Umepanda bajaji vya kutosha, umepanda bodaboda vya kutosha, umetembelea gari hiyo hiyo vya kutosha. Kibali ambacho utaondoka nacho mchana wa leo ni kibali ambacho kitakufanya Uchague gari ya kutembelea, uchague gari ya kutembelea, maana gari zitakufuata. Kibali kinavuta vitu, kibali kinaleta vitu. Makete ramazaka makotaba meka ya makasa kataba. Ninaona kibali juu yako, ninaona kibali juu yako, kibali ambacho utaondoka nacho hapa, mahali ambapo wengine wamekosa kazi, wengine wamekataliwa.
Yes. Amen.
Kibali ambacho utaondoka nacho, ninaona unakubaliwa, ninaona unakubaliwa, naona unakubaliwa, naona unakubaliwa.
Yes. Napokea. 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 Yes, yes, yes.
Erebakasakabakama robakebasakamakataya rebebebebesakamakataba.
Tabiri, tabiri. Soka paraliga. Yes.
Kibali ambacho unaondoka nacho leo, yebabasakamakayakayaba,
Ndio. Nisodea kaka.
ni kibali cha kuvuta wateja kwenye biashara yako.
Napokea.
Wateja watagombania sehemu yako ya biashara, wateja watapanga foleni.
Napokea. Napokea.
Makarabakota makatabakaya ribakasakata mekata
Yes, yes. Tabiri mama. Ndio. Sema Bwana.
ribaka.
Asante.
Enyi mawakala wa shetani, sikia, lisikie neno la Bwana.
Msikama yaga. Ndio.
Maseba makatama makasekata, enyi mawakala wa giza mliowanyang'anya watu vibali, vibali kwenye masomo, makarabakata makatakarama katabakaya, enyi mawakala wa shetani, ninaongea na roho za giza ambazo zimekamata maisha ya watu mchana wa leo.
Sema. Yes. Goodness. Sema. Ndio. Tabiri ya karabosa yake. Ndio. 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 Yes.
Kamata moto, shika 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 moto.
Fire! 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 Moto, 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 moto.
Merabaka naramakata ya makoraba mekata makata ya makata ya mako ribaka maraba seka yama robaketa makata kayaba merebeka makata ya makata bakaya
Moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Waungue. Moto. Wanaungua. Wanaungua. Yes.
Wachome moto,
ribakata makota
Wanaungua.
wachome moto
kamekaya.
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Wanaungua.
Wakarabashata.
Wanaungua.
Yesu,
Katika jina la Yesu tunaachilia moto kwa mawakala wote, tunaachilia moto, wateketezwe, waungue kwa moto kwa jina la Yesu.
shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, unguliza, unguliza kwa jina la